Na sasa ni habari za michezo za kimataifa kubwa hii leo mjini Lyon nchini Ufaransa, ambapo kutafanyika mchezo wa kwanza wa hatua nusu fainali ya michuano ya mataifa ya Ulaya Euro kati ya Ureno na Wales saa 4 usiku huu. Ukiachana na hilo, Messi anakabiliwa na kifungo kutokana na kukwepa kodi. Huyo hapa msimulizi wetu Ezekiel Jacob Mwambopo.
Vyombo vya habari nchini Hispania vimeripoti kuwa mchezaji nyota wa Argentina na Barcelona Lionel Messi amehukumiwa kifungo cha miezi 21 jela baada ya kupatikana na hatia ya udanganyifu katika kulipa kodi. Katika madai hayo, baba yake Messi, Bwana Jorge Messi, amedaiwa kuilaghai serikali ya Hispania katika mapato ya kodi ya euro takribani milioni 4.1 kati ya mwaka 2007 na mwaka 2009. Waendesha mashtaka katika mahakama mjini Barcelona wamebainisha kuwa mapato ya mchezaji huyo yaliyotokana na uuzaji wa haki zake za picha alizopiga yalifichwa katika maeneo ambayo yanaaminika yanakinga dhidi ya ushuru, ambayo ni taifa la Belize na Uruguay. Lakini Messi amekuwa akiiambia mahakama kuwa yeye hafahamu lolote kuhusu masuala ya fedha zake kwa kuwa tayari ana timu inayosimamia eneo lake hilo, akiwemo baba yake, huku baba yake mwenyewe akiambia mahakama kuwa suala hilo limefanywa na washauri wake wa masuala ya kodi na fedha. Sheria nchini Hispania zinampa nafasi Messi na baba yake kukata rufaa katika mahakama ya juu zaidi nchini Hispania endapo hawajaridhika na hukumu hiyo. Katika miaka hivi karibuni, Messi sasa anakuwa ni mtu wa pili maarufu katika soka barani Ulaya kuhukumiwa kifungo kutokana na udanganyifu katika malipo ya kodi baada ya tukio kama hilo kuwahi kumpata aliyekuwa rais wa Bayern Munich Ulrich Hoeneß mwaka 2014 aliyelazimika kuachia ngazi katika uongozi wa klabu hiyo kufuatia kifungo cha miaka 3 alichokwenda kukitumikia.